Shukrani za dhati ziende kwako ewe mtazamaji unaendelea kufuatilia Supa TV na nikukaribishe katika makala fupi. Mimi ni Nevumba Abubakar. Leo nimemtembelea rafiki yangu swahiba wa karibu kabisa, na nilipofika kwenye lango la makao yake nikaisikia sauti ya kibao kutoka kwa maswahiba wa pale Nairobi. Kibao kilichagiza vyema kwenye ngoma za sikio langu kikisema na kuomba Nelea usitoe mimba yangu, Mungu akileta mtoto anatoa shani yake. Pembeni aliketi dada aliyekuwa akitazama moja ya video kwenye kompyuta mpakato na kisha akicheka kwa mbali na kusema kwamba kama Mungu hutoa shani kwa waja wake, basi huyu Fiston Kalala Mayele shani yake imemulika na kuangazia wana wa jangwani kwa swala lake la kuzitikisa nyavu. Nami nikaongezea hapo hapo kwa maneno ya mwamba Peter Otai, mzee wa Beauty Beauty, aliponena kwamba the king is still in the game. Fiston Mayele kwa lengo la kuwakumbusha tu wale waliosema kwa vinywa vyao kwamba Fiston si yule tena. La sivyo hivyo, Fiston ni yule yule anayefunga na kutetema, anayefunga na kukera adui wa nyavu kuliko hata mwanadamu anayeweza kumkwaza. Kukumbushana si vibaya, ni kawaida na tumeumbwa kusahau. Let me remind you again, the king is still in the game. Lakini ni vyema kuelewa juu ya hili kwenye kumbukumbu za mzee wetu. Ungesikia mwamba Jesse John akichagiza kwa kumwambia marehemu Kashasha kwamba kwako Kashasha, naye angekwambia kwenye mpira kuna fomu na class, na fomu inaweza ikapanda, kushuka ama kupotea, ila class ya mchezaji inabaki pale pale. Ndivyo ilivyo kwa Fiston, ilipotea, imerejea, ila bado kutofunga kwake si kutokuwa mchezaji wa daraja la juu. Keep your wealth my friend, this is football. Mimi naitwa Nevumba Abubakar, lakini usiache kufuatilia Supa TV kwa makala hizi na endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Supa TV.